Za Dira ya Wiki. Tuangazie taarifa nyinginezo. Wajumbe wa bunge la kaunti ya Isiolo wamepitisha hoja inayotaka hatua za haraka kutoka kwa serikali ya kaunti ili kupunguza mateso ya wananchi kufuatia kuongezeka kwa ukame uliosababisha kupungua kwa vyanzo vya maji, malisho na kuhatarisha mifugo ambao ndio uti wa mgongo wa uchumi wa eneo hilo. Hoja hiyo inalenga kuhakikisha serikali ya kaunti inaanza mara moja hatua za kukabiliana na ukame zikiwemo usambazaji wa maji kwa malori, ukarabati wa haraka na uwekaji wa vifaa katika visima vya maji pamoja na utoaji wa chakula cha mifugo kwa bei nafuu. Miongoni mwa hatua nyingine kupitia hoja hiyo, bunge pia limeitaka serikali ya kaunti kuanzisha mara moja mfumo rasmi wa pamoja wa kukabiliana na ukame kwa kushirikiana na serikali ya kitaifa, mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa ukame NDMA pamoja na washirika wa kimataifa ili kuziba mapengo yaliyoko katika utoaji wa chakula cha msaada, huduma za lishe, afya na upatikanaji wa maji.
Inakuanga na ukame, ambayo ukame inamaliza ng'ombe, inamaliza mbuzi, ngamia na pia hata watu wanakabiliwa na njaa. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya kaunti iweze kupanga mikakati mzuri, ndio wakati ya kiangazi kama huu wa saa hii wao wanalisha watoto na hata ng'ombe, na pia ni mzuri tuwe serikali ya kaunti iwe imechimba boreholes mingi ili maji iweze kupatikana.
This assembly resolves that one, that the county government urgently provides immediately drought response intervention, including water tracking, rapid rehabilitation, and equipping of strategic boreholes, and the provision of subsidized livestock feeds. Two, that the county government immediately establishes a formal joint drought response framework with the national government, the National Drought Management Authority, and international humanitarian and development partners to bridge existing gaps in food assistance, nutritional support, health services, and water provisions.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.